Kwa kweli kama spika tunasikitika kwa mambo ya namna hii, na Mheshimiwa Spika mstaafu Mama Makinda ametoka hapa juzi, kama mtakumbuka maneno yake akiwa mtu mzima alituasa, na hasa alizungumza zaidi na wabunge vijana kwamba katika taifa lolote utaifa ni jambo la kwanza. Kuona fahari katika kwenda nje na kuisaliti nchi yako ni jambo ambalo si sawa. Mkopo huo unahusiana na kuja kuboresha elimu. Kuboresha elimu. Ingekuwa ni jambo fulani jingine, sijui nitoe mfano gani, sijui jambo unique specific linaloelekea mahali fulani, labda sijui kujenga kitu gani Kongwa, mtu akapinga hata Umoja wa Mataifa, sawa. Lakini hii ni kuboresha elimu nchi nzima, na sisi wabunge tunajua jinsi tulivyo na matatizo makubwa ya elimu. Mimi nina shule za sekondari, baadhi yake watoto wanakalia vigoda vya miguu mitatu, hawana madawati. Na sekondari yangu moja nimetembelea juzi, ina vyoo viwili, matundu ya vyoo mawili, moja la wasichana, moja la wavulana, shule nzima. Napomsikia mtu anasema World Bank wasitoe fedha, serikali ikapata ili iboreshe elimu, nashindwa hata kuelewa ni kwa nini. Hata uwe mpinzani vipi, kuna mahali ambapo kidogo unasita. Ndio maana Trump hivi sasa yuko kwenye bunge lile la juu Senate, baada ya kuhukumiwa na ile bunge la wananchi wa Marekani. Kosa lake nini? Anashirikiana na nchi ya kigeni katika masuala ambayo yanaathiri interest za nchi yake. Rais wao yuko katika kesi katika bunge lao. Sasa sisi mbunge wetu anafanya makosa kama ya Trump. Kwa hiyo inasikitisha sana. Lakini sasa niseme tu kwamba katika jambo hili kuna criminality kidogo, kuna element hasa kwenye kutumia nembo ya bunge, kuna element ya ujinai fulani. Kwa hiyo tumuombe mwanasheria mkuu wa serikali hilo sisi tulitupe huko zaidi. Muangalie, mkiona kuna ujinai katika jambo hili basi muweze kuchukua hatua. Sisi kama wabunge na bunge tuna register kwamba kwa kweli hatujafurahishwa na mwenzetu, abadilike tabia. Yako mambo mengi kama nilivyosema asubuhi, kama una tofauti za kisera mnapambana katika tofauti za kisera, lakini tofauti za kisera haziwezi kusababisha usababishe nchi nzima tukose fursa, watoto wa Tanzania wakose fursa kwa sababu wewe hukubaliani na sera fulani au na jambo fulani. Tunadhani si sahihi jambo hilo. Kwa hiyo tunakuachia mwanasheria mkuu wa serikali, utaliangalia katika utaratibu huo, na serikali nayo inatoa passport iwe inaangalia, kwani lazima kuwapa watu wa namna hii? Ni mambo ya kutazama haya. Nashukuru sana katibu, tuendelee.
Hoja za kamati.
Kabla tujaendelea, mwanasheria mkuu amesimama.
Mheshimiwa Spika, maelekezo yako Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imeyapokea na tutalifanyia kazi kwa mujibu wa sheria zilizopo.